Ulikuwa ni cameraman before hujaingia kwenye kuigiza.
Yeah, ndiyo. Ndiyo.
Natamani kupata moment ya wewe kutoka kuwa kameramani kwenda kuigiza, ilikuwaje?
Momenti nakumbuka nilikuwa na shuti movie ya mama yake KICHECHE. Kwa sababu ya aliniita jamaa mmoja anaitwa Mbembe. "Bwana, na movie zangu, kwa hiyo njoo nishutie." Katika hizo movie zake ilikuwa kuna movie ya mama yake KICHECHE na KICHECHE akiwepo humo ndani.
Alright.
Lakini kipindi hicho KICHECHE bado hajawa maarufu hivyo. Sasa katika hiyo movie ikawa inahitajika cast ya mjomba ambaye atacheza kama mjomba wake KICHECHE, ambao sini zilikuwa mbili. Sasa wakawa wanatafuta cast ikashindikana. Nikamwambia basi mimi naweza nikafiti hiyo movie nikacheza hizo sini.
Kameramani hao.
Ehe. Kwa hiyo tukatega kamera, napiga sini zangu. Sasa kwenye huo ulevi, kwenye hiyo sini nilicheza kama mlevi.
Mjomba mlevi.
Ambao mjomba mlevi.
Alright.
Ehe, sasa niliposhuti tu mimi nikawa sijachukulia maanani sana. Baada hapo KICHECHE kumbe alikuwa kaiweka akilini.
Alright.
Katika hustling zake mpaka kaja kuwa maarufu, kaja akakutana kina Baba Asma. Sasa siku wanahitaji kufanya tamthilia ya familia Mzee KICHECHE. Na mimi nilikupo nishawahi kumcheki bwana, ndugu yangu, kama ikitokea kimeo cha kushuti cha kuedit wewe
Nishtue.
Nishtue.
Ehe.
Nishtue.
Sasa katika harakati harakati nashangaa nipiga simu, "Bwana ndugu yangu, kuna mchongo, njoo." Nikajua mchongo wa kushuti. Sasa nafika kule, naingia ndani ya gari la Baba Asma, naambia bwana, nimeelezwa na KICHECHE kwamba wewe unaweza kuigiza ulevi.
Okay.
Kwa hiyo ningependa tufanye interview na wewe ya ulevi. Kisha hapo kama nitapenda utacheza. Sasa mimi najua leo nimekuja kwa ajili ya kushuti au kuedit, mchongo wa kushuti na kuedit imekuwaje tena?
Kushoot.
Lakini nikaona sio mbaya, siwezi nikakataa kazi.
Alright.
Mwisho wa siku nafanya interview, "Bwana ndugu yangu umepita, sisi tuna tamthilia yetu inaitwa Familia Mzee KICHECHE, tutaenda kushuti Kisarawe. Kwa hiyo kuanzia sasa hivi utakuwa chini yetu."
Hapo.